Sawa, Mama Boko, tuambie kwanza unajisikiaje kufanikiwa kufika uwanjani hapa leo kwenye maadhimisho ya siku yenu ya tamasha la Simba Day?
Nasikia raha baba, kama unavyoniona, kama unavyoona, yaani nasikia leo nipo katika sikukuu.
Unasikia upo katika sikukuu? Mchezaji gani ambaye wewe unasubiri kwa hamu sana kumuona?
Yaani mimi kwa kusema ukweli, wachezaji naokuwa nao kuwaona leo ni wachezaji wapya. Japokuwa siwajui, lakini leo ndo nitataka kuwajua mmoja baada ya mmoja, kwa sababu nitatambulishwa mama kama mama, nitatambulishwa wachezaji wangu, basi nitawafahamu na nitafurahi kuwaona.
Sawa, umesema utatambulishwa. Basi utakapotambulishwa utafahamu na ni kweli, kwa sababu ni wachezaji wapya, wapo watu wengi hawafahamu maingizo haya mapya ambayo yamefanyika. Watu ni wengi kweli kweli, lakini mpaka muda huu bado upo nje, haujaingia ndani ya uwanja. Tuambie kwa nini mpaka saizi haujaingia?
Baba, mimi sina shida mle ndani kwangu. Naingia muda wote na ninapata nafasi. Nadhani waliokuwa ndani wote wanangu. Kwa hiyo mimi hata nikiingia nikikosa siti ya kukaa, mwanangu wa kike mmoja ataniita mama njoo, atanipakata, nitakaa na nitaangalia wachezaji wangu wapya nitakaotambulishwa. Sina taabu wala sina wasiwasi kwa ndani.
Sawa, kwa hisia zako sasa mchezo wa leo kwa sababu kuna sherehe ambayo zinaendelea saizi, lakini jioni utachezwa mchezo dhidi ya APR ambao mmewaalika, ni mabingwa wa ligi kuu ya Rwanda. Unavyoona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Utaibuka na ushindi ama kuna chochote kinaweza kutokea?
Kwa mimi kwangu ninavyoona, sina tabu, sina wasiwasi, kwa sababu wachezaji wapya watakaotambulishwa ni hamu yao, na wao hawajawahi kucheza, sisi mashabiki zao tukawaona. Kwa hiyo ninachohisi mimi pia na wao wana hamu ya kucheza ili sisi tuwaone, tuwaangalie, tuone je upeo wao ukoje. Kwa hiyo nina imani kwamba leo wachezaji wapya lazima watajitahidi wacheze vizuri, watufurahishe sisi mashabiki zao ili na sisi tufurahi, tujue kwamba tumepata wachezaji. Na imani watacheza vizuri na wataibuka na ushindi.
Sawa, umesema huwafahamu vizuri wachezaji, lakini kwa namna ambavyo umesikia timu yako imesajili, umelizishwa na usajili?
Sana tu.
Umelizishwa?
Sana jinsi wanavyotajwa, ninavyoambiwa, kwa mimi nimelizika kwa sababu nimeona baadhi ya wengi tu katika msimu huu tuliokuwa tunapata shida wametoka toka na wengi tu wameingizwa. Kwa hiyo katika kuingizwa hawa wengi wageni, nina imani kwamba watajifunza kwa sababu wameelewa kabisa sababu za wenzao kutolewa mpaka wanasajiliwa wao. Basi nina imani kwamba na wao watafanya vizuri ili watufurahishe.
Sawa, kuna mwanao Kibu Dennis ambaye aliamsha sakata lake na lilizungumzwa kweli kweli, akawa gumzo baada ya kuondoka, na taarifa zikatolewa kwamba aliondoka bila idhini ya uongozi wake. Lakini jana tulimuona mazoezini na tunavyozungumza amerejea kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini taarifa ikatolewa kwamba lazima uongozi utamchukulia hatua. Wewe ulilitazamaje kwanza ile swala la Kibu Dennis baada ya kulisikia?
Mimi kama mama kwa kweli hili swala hata mimi lilinikera kwa kitendo alichokifanya. Kwa kweli hata mimi kwanza nilivyosikia kaondoka, nikasikia sijui anaenda wapi wapi, roho yangu kwa kweli iliniuma, tena iliniuma sana, kwa sababu mtoto yule tunamtegemea na mambo mazuri, kwa mimi nasema kama mama yake.
Norway.
Lakini baada ya kusikia kwamba amerudi, kwa mimi pia roho yangu imesafika, na kama inavyosema sheria kwamba atapewa adhabu, ni atapewa adhabu kweli, ni kama mtoto, kwa sababu alifanya utoro. Mtoto sawa, ukishatoroka nyumbani umeenda kuzurura huko, umetafuta umetafuta, umejificha, ukaamua kurudi mwenyewe, lazima mzazi akupe adhabu. Kwa hiyo kwa adhabu ni sheria kupata, kwa sababu yeye ni mtoto na alifanya utoro. Kwa mimi ninachosema sio mbaya, kwa sababu adhabu inamkanya na yeye mwenyewe atajibu kwamba amekosa, yuko tayari kufanyiwa adhabu kama mtoto.
Sawa, hatuwezi kujua ni adhabu ya namna gani ambayo uongozi umekusudia kumpa, lakini wapo wengine ambao tunaweza tukasema labda hawakufurahia zaidi kutokana na namna ambavyo Kibu aliondoka. Wapo wanaokwenda mbali wanasema ni bora aondolewe kabisa kikosini ama atolewe hata kwa mkopo. Wewe kwako unaliona liko sahihi kwamba asiendelee kusalia kikosini?
Mimi nilikuwa naona kwa sababu kama mwenyewe amerudi, nilikuwa naomba tu aendelee tu kucheza ili walakini tu wampe tu adhabu kama kumfundisha, na sio kumfundisha yoyote yule mchezaji ambaye atakayekuwa amekeuka sheria, masharti Na akafanya kinyume na sheria, yoyote mchezaji yoyote atakayefanya kama hivyo, kuadhibiwa ni haki yake na kusemwa ni haki yake. Kwa hiyo kwa mimi sioni mbaya, ni asalie tu kikosini na adhabu pia apewe, sio mbaya, ni kumkanya mtoto.
Sawa, neno lako la mwisho ambalo labda mimi nitakuwa nimesahau kuongea, ukiwa ni ujumbe wako maalum kwa ajili ya siku hii ya leo ambapo ni maadhimisho ya tamasha leo la tamasha lenu la Simba Day, chochote ambacho unadhani labda mimi nimekisahau wewe unaweza ukakiongeza.
Neno langu la mwisho leo, nimefurahi hapa uwanjani, naona watu wengi kama unavyosema, mimi sijaingia ndani. Si unaona nje watu walivyo na ndani wako hivyo hivyo.
Watu ni wengi mno, vibaya kweli kweli.
Kwa hiyo usemaji wangu na furaha yangu mimi nimefurahi kwa Simba Day yetu. Leo ni siku nzuri na hapa tuko watu wengi na ndani na sisi tutaingia wengi, na leo tutakaa mpaka katika ngazi, mpaka katika mabomba machuma leo tutakaa ili tufurahie Simba Day yetu na wachezaji wetu wazuri.
Ubaya ubwela.
Tuna shida sana na ubaya ubwela, lazima leo tunataka tufanye ubaya ubwela.
Hii ni show za Simba Day na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa almaarufu kama Lupaso. Sisi tupo kwa ajili ya kukuletea updates zote na kila tukio. Karibu sana, patana na sisi. Lakini moja kati ya matukio ambayo yanapatikana kwenye show za Simba ni tupo hapo naangalia watu wanachorwa. Sasa sijajua ni bure ama unalipa kitu kidogo unachorwa namna ambavyo unataka. Sisi tunazungumza naye. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Tuambie, ni gharama kiasi gani kumchora mtu ambaye anataka umchore vile ambaye yeye anataka?
Kutokana na ushabiki, si unajua hapa nyewe tuna enjoy nini, tunajilimbwaza. Kwa hiyo mshabiki yani akiwa na buku anaandika jina la mchezaji au Iwala Kopa au kitu chochote kimoji chochote kile kwa buku yani.
Yaani mchawi buku. Wewe unaitwa nani?
Mchawi boko. Naitwa Danieli.
Wako wengi sana Simba Sports wenyewe wanasema hawana dogo. Show zao wanaita ubaya ubwela. Niko nao. Mwingine huyo hapa. Mambo vipi?
Safi kabisa kaka.
Sana. Wewe unaitwa nani?
Sana kabisa. Naitwa Alfani Kulanga.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika hapa tangu saa 3.
Saa 3 asubuhi.
Ndio.
Saa hizi tunavyozungumza ni saa 8 kasoro, bado hujaingia ndani.
Sawa sawa, ndio.
Mchezaji gani wa Simba ambaye unavutiwa naye sana unatamani kwenda kumuona siku ya leo?
Joshua Budo Mutale. Joshua Budo Mutale.
Joshua Mutale. Bana, huyu jamaa amejichora jina la Joshua Mutale, wanamuita SGR. Hawa ndio Simba bwana.
Joshua Budo Mutale.
Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Wako wengi sana. Wako wengi sana. Nimemwona mrembo wa Simba. Simba bwana kuna vitu vingi. Ngoja tuzungumze naye. Mambo, iangalie kamera.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Levina.
Mimi nataka tu niambie kitu kimoja. Mchezaji gani wa Simba ambaye wewe anakuvutia sana na leo umekuja kwa ajili ya kumuona?
Goalkeeper wetu Ayubu.
Nani?
Goalkeeper Ayubu.
Mwingine? Mwingine?
No?
Mwingine? Bana, hawa ni wana Simba. Hizi hapa ni show zao wanaita ubaya ubwela. Wamemwagika hapa mashabiki wa Simba. Foleni ni kubwa, foleni ni kubwa kweli kweli. Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa kwenye foleni ni mita karibu 100 kwenda kufika lilipo geti kuu la kuingilia. Foleni ni kubwa, lakini mashabiki wao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanatimiza azma yao ya kwenda kuadhimisha tamasha lao la Simba Day, na utachezwa mchezo jioni dhidi ya mabingwa wa ligi ya Rwanda APR, lakini wana fainali wa kombe la Kagame. Sisi tupo hapa, endelea kuwa na sisi na kututazama live, tutakuletea kila aina ya tukio. Naitwa Rashid Kasim ambaye anakufanya ushuhudie kila kinachoendelea hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Naitwa Edson Lweikiza cameraman. Mpaka wakati mwingine.